Uhali gani mtazamaji wa Habari Maalum TV, ni kukaribisha wewe mtazamaji katika DBS, kipindi ambacho siku zote huwa tunakuletea siku ya Alhamis pamoja na Ijumaa. Katika kipindi hiki tunakuwa tunajifunza masuala mazima ya uchambuzi wa neno. Tunakuwa tunatoa mstari katika Biblia then tunakuwa tunaufanyia uchambuzi. Lakini katika kipindi hiki huwa siwi peke yangu, ninakuwa na wageni hapa studio ambao nashirikiana nao katika kuweza kufanyia uchambuzi juu ya ule mstari ambao tumeuchagua katika siku ya leo. Sasa nipate wasaa huu kuwakaribisha wageni ambao wameweza kutembelea siku ya leo studio, wapate kuweza kujitambulisha kwa majina yao na wapate kuweza kuwafahamu. Then nitakuja hapa kuweza kukutajia mstari wa neno ambao tuko nao katika siku ya leo. Karibu wageni mpate kuweza kujitambulisha.
Asante sana.
Yes.
Nashukuru ndugu mtangazaji kwa kunipa nafasi hii ya kuhudhuria katika kipindi hiki cha Habari Maalum TV.
Okay.
Jina langu ninaitwa Amani Emmanuel Mwandandila.
Okay, karibu.
Asante sana.
Karibu mgeni.
Asante mpenzi mtazamaji unayetutazama, jina langu naitwa Sharon Gerard kutokea Msasani.
Asante. Niwashukuru kwa kuweza kufika siku ya leo ili tuweze kufanya uchambuzi juu ya mstari ambao tuko nao na watazamaji waweze kupata elimu juu ya hiki ambacho tutaweza kuweza kukichambua katika siku ya leo.
Asante.
Mstari ambao tutaweza kufanyia uchambuzi katika siku ya leo unatoka katika kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 13, nao unasema, mkamate sana elimu usimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wako. Huu ndio mstari ambao tunawenda kufanyia uchambuzi katika siku ya leo pamoja na wageni ambao wako hapa studio. Pia mtazamaji unaweza kuweza kutuambia wewe pia unaelewa nini juu ya mstari huu ambao tunaufanyia uchambuzi katika siku ya leo. Kwa hiyo unaweza ukatuma maoni yako kupitia namba ambazo zinapita hapo chini, ukatutumia SMS na ukapata kuweza kutuambia kwamba umeelewa nini juu ya huu mstari ambao tunaufanyia uchambuzi katika siku ya leo. Niwakaribishe wageni wangu kama ambavyo tumepata kuweza kusoma Mithali sura ya 4 mstari wa 13 ndio ambao tunaenda kuufanyia uchambuzi katika siku ya leo. Sasa kama ambavyo tumesema kwamba unasema mkamate sana elimu usimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wako. Sasa pengine mimi na mtazamaji ambaye anatutazama wakati huu tungependa kuweza kufahamu wewe kama mtumishi wa Mungu umepata kuweza kuelewa nini juu ya huu mstari ambao tunaufanyia uchambuzi katika siku ya leo ambao unatoka katika kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 13.
Asante sana.
Yeah.
Naomba niurudie mstari huu.
Okay.
Kitabu cha Mithali sura ya 4 na mstari wa 13. Biblia inasema, mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Mshike maana yeye ni uzima wako.
Ni uzima wako.
Kwa jinsi ambavyo nimeuelewa mstari huu, Biblia inaposema kwamba mkamate sana elimu, kwanza akisema mkamate, maana yake ukikamate hiki kitu kwa nguvu zote.
Okay.
Lakini pia hiki unachokikamata kina thamani kubwa. Kama ambavyo unaweza ukashika kitu cha thamani mikononi mwako, ukipewa dhahabu mkononi mwako lazima utaishika kwa umakini na kwa uangalizi zaidi. Kwa nini?
Sawa sawa.
Kwa sababu ya ile thamani ya kile ulichokishika. Sasa Biblia inasema kamata sana elimu, mshike sana elimu, usimwache akaenda zake. Umshike elimu. Kwa nini? Kwa sababu elimu ni kitu cha thamani, ni kitu muhimu katika maisha ya mtu, hasa kwa Mkristo. Ni muhimu sana kuishika elimu kwa sababu elimu ndio inayotupa dira na mwongozo. Leo tunapoisoma Biblia, tunapojua kwamba mwanzo kulikuwa hivi, hapo mwanzo Mungu aliumba, si ilikuwa kwa sababu gani? Tumepata elimu ambayo ndio inayotupa dira ya kuona kwamba nini tunapaswa tufanyeje, tukifanye. Kwa hiyo bila elimu tusingeweza kujua, hata hii Biblia tusingeweza kuisoma. Kwa nini? Kwa sababu tungekuwa hatuna elimu.
Okay.
Na ndio maana ukiisoma Biblia yenyewe unapata kujua historia kwanza za watu wa Biblia waliopita, walifanya nini na Mungu makusudi yake ni nini. Kwa hiyo elimu, anaposema mkamate elimu kwa sababu ni kitu cha thamani sana. Tena anasema usimwache akaenda zake, maana yake usikubali kumpoteza, usikubali kuacha kwamba aende zake kama sio kitu cha muhimu kikapotea kikaangamia. Hapana, ukikamate kwa sababu yeye ndio uzima wako. Inakuwaje ni uzima wako? Kwa sababu ukisoma pia hiyo Mithali, kuna mahali Biblia inasema kwamba mwenye haki akiona baya kwa mbele huenda afanyeje? Hujificha. Baadaye lile baya likipita, basi ataendelea na safari. Kwa nini? Kwa sababu amepata ile elimu.
Ndio uzima wake imemsaidia sasa kuto kuendelea mbele kufuatilia lile baya ambalo mbele yake lingeweza kumletea madhara. Kwa hiyo mimi ambayo nimeuelewa mstari kukamata, manake elimu ni kitu chenye thamani sana, lakini pia elimu inaweza ikakuepusha na mambo mengine ambayo yanaweza kawa ni hatarishi kwako. Kwa nini? Kwa mfano tuchukulie mfano, ukiwa na elimu unaweza ukatunza mazingira yakawa vizuri kuanzia nyumbani kwako. Ukiwa na mazingira mazuri yanatengeneza pia mazingira ya afya yako pia. Leo tunaambiwa na serikali kwamba tunahimizwa tulinde vyanzo vya maji. Tunalindaje vyanzo vya maji tukiwa hatuna elimu? Kwa hiyo tunapata elimu ya kulinda vyanzo vya maji ambavyo kesho kesho kutwa vitasaidia vizazi vyetu, kizazi kilichopo na kijacho, na baadaye tunapata manufaa makubwa kwenye elimu. Kwa hiyo elimu ni kitu cha muhimu sana, manake nimeelewa hivyo kwamba elimu ni kitu cha msingi na ni thamani kubwa ambayo hatupaswi kuipoteza.
Sawa.
Asante sana.
Pengine mtazamaji akisoma hili neno anaweza akawa na maswali ya kuweza kujiuliza. Sasa anaweza akajiuliza elimu hii inayozungumziwa hapa ni elimu ya namna gani? Elimu ya kawaida tu ya kidunia au ni elimu ile ya kiroho? Kwa sababu siku hizi hata ukienda mashuleni unasikia kwamba mshike sana elimu usimwache aende zake pale walimu wanapokuwa wanafundisha. Sasa ningependa pia kuweza kufahamu kutoka kwako kwamba wewe unaelewa kwamba elimu hii ambayo inazungumziwa hapa ni elimu ya kiroho au elimu tu ya kawaida ambayo ipo.
Kwa mujibu wa huu mstari tunaweza tukaitafsiri kwa maana zote mbili.
Yes.
Kwa sababu pia mtu kwa maana ya kiroho bado tunahitaji tuwe na elimu. Biblia inaposema kwamba kamata elimu simwache aende zake, hajaongelea tu watu wa kiroho ama hajaongelea tu wa Kristo. Maana tunaweza tukaitafsiri kwamba elimu tunaweza tukaisoma Biblia kwa sababu tayari tumepata elimu. Kumbe kwa habari za kiroho Biblia bado tunapaswa tuwe na elimu. Hata namna ya kuitafsiri hii Biblia tunapaswa tuwe na elimu kwa maana ya kiroho. Lakini pia tunaweza tukaitafsiri kwa maana ya kimwili ama katika mazingira ya kijamii kwamba elimu ukimpata elimu maana yake umepata tunu kubwa, umepata kitu cha thamani. Ndio maana kama unavyosema kwamba tunasikia huko mashuleni wanasema kamata elimu usimwache kaenda zake. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndio uzima wetu. Kizazi cha leo wengi tumebaki wanajilaumu kwamba na mimi ningesoma ningekuwa hivi. Kwa hiyo neno ninge linakuja baada ya matokeo mabaya kutokea. Kwa nini? Kwa sababu kama angesoma pengine angekuwa na hicho ambacho nakitarajia kukipata. Kwa nini? Kwa hiyo kwa sababu hakusoma ndio neno ningejua linaanza kufanyaje?
Kutokea
Kujitokeza. Kama ningejua nisingeendesha gari hii kwa spidi wakati hapa nimeambia niendeshe mwendo wa kawaida.
mwendo wa kawaida.
Kwa nini? Kwa sababu ana elimu huyu mtu. Umeona? Kwa hiyo elimu tunaweza tukaitafsiri kwa pande zote mbili, kwa maana ya kiroho lakini pia na upande wa kimwili kabisa, ama upande wa kawaida kwa maana ya jamii ambayo inatuzunguka. Tunaweza tukaitafsiri hivyo au tunaita elimu dunia.
Okay.
Asante sana.
Nashukuru sana. Nikukaribishe mtumishi Sharon pia na wewe upate kuweza kutupa maoni yako kwamba umeelewa nini juu ya huu mstari.
Asante sana mpenzi mtangazaji na mtazamaji unayetusikiliza na kutuangalia wakati huu. Pekee nimegundua kwamba neno linaposema mkamate, tunagundua kumbe kuna vitu viwili, kuna kushika na kuna kukamata, alafu kuna kugusa pia.
Yes.
Wako wengi wanaoingia shule wanagusa, ndio tunawapata wanaoishia mtu anasoma la 4 na acha shule, anasoma anafika la 7 anafeli.
Okay.
Huyu hakwenda kumkamata elimu impasavyo. Kama angeenda kumkamata impasavyo, tusingepata mafeli ya leo, kwa sababu angekuwa serious katika kile anachokifanya. Lakini kitu kingine nimegundua kwamba hata Mungu wetu anapenda waliosoma. Hata Mungu wetu anapenda tusome. Na ndio maana unaona hata katika mchakato wa kuokoa taifa la Israeli, mchakato wa kumwandaa Musa kwa ajili ya kwenda kuwatoa watu wake katika ile nchi ya utumwa, Musa hakutokea hivi hivi. Musa aliingia kuandaliwa kielimu. Ilikuwa sio elimu ya kimungu ile, au elimu kwamba ya rohoni ambayo ataitumia kuwatoa Israeli kule kwa Farao. Ilikuwa ni elimu ya kawaida ya dunia. Tukisoma Biblia tunaambiwa Musa alisoma, alisoma, alisoma kwa viwango vya juu sana. Kwa nini sasa Musa alisoma elimu ambayo ilikuwa ni ya kidunia, ambayo elimu ilikuwa si ya kimungu, lakini tunaona hakwenda kufanya ile kazi ya kidunia ambayo alikuwa ameenda kusoma. Tunaona Mungu anamtumia kwenda kufanya kazi ya kimungu, ambapo tunaona mafanikio makubwa ambayo Musa aliyafanya katika kuwatoa taifa la Mungu.
Lakini pia sio Musa peke yake, watumishi wengi ambao wametumika kwenye Biblia, ambao wametumika kipindi cha nyuma hata cha manabii, ni watu waliosoma. Kwa hiyo tunaona kwamba neno mkamate au neno mshike, sio mguse, mshike, lina manufaa sana kama sisi watu wa Mungu au watumishi wa Mungu tukilitumia.
Mm.
Wenzetu wa upande wa pili wenyewe wanasema uishike elimu akhera, ndio ina, yani wanaona kama ndio msingi mzuri. Lakini sisi ambao tumekombolewa na Kristo, Mungu anatutaka tuwe na elimu hii ya duniani ambayo angalia ndio inayotusababisha leo tunaweza kuona hata katika hii Methali 13 imeandikwa umkamate elimu. Lakini kama mimi na wewe tusingekuwa tumeenda shule tukapata kufunguliwa kujua kwamba hii ni A, hii ni E, leo hii Biblia tungekuwa tunaona imeandikwa, lakini tusijue kilichoandikwa ni kitu gani.
Mm. Mm.
Tungeona tu ni vitu vimechorwa chorwa, lakini kwa sababu tulienda darasani, tukaenda kuitafuta elimu, tukaenda kuishika elimu, tukafundishwa kumbe herufi hii ni A, kumbe herufi hii ni E.
Mm.
Ndio hata leo tunaweza kushika Biblia tukasoma. Tunamtumikia Mungu kupitia elimu ambazo tulizisoma kupitia duniani. Tukisoma Biblia, hizi ni elimu ambazo tulizipata duniani. Sidhani kama kuna mtu ambaye anazaliwa moja kwa moja, hapiti darasani, hapiti chekechea, hapiti popote, ananyoka moja kwa moja kanisani, alafu akifika anachukua Biblia anasoma. Of course inawezekana Roho Mtakatifu akikujalia, lakini tusitegemee miujiza sana.
Mm. Mm.
Ndio maana Mungu anasema tukamshike nini? Tukamshike elimu. Huyu huku kwanza. Tukishamshika huyu mtu kwanza, kwa sababu Mungu amegawa vitu mbalimbali. Hawa walimu, Biblia inasema kwamba Yesu alivyokuja duniani aligawa huduma na walimu wakiwepo.
Mm.
Sio walimu wa neno hawa, sio walimu wa Bible peke yake, ni walimu wa kutupa sisi maarifa ili tuweze kumtumikia Mungu.
Mm. Okay. Nimekusikia pale unasema kwamba Musa alipata elimu ya tuseme ya kidunia au ya kimwili, ndipo akapata hapo hapo kwenda kufanyaje? Kuwaokoa wana wa Israeli katika ile nchi ya nini? Ya utumwa.
Misri.
Sasa tunapokuja, swali langu lilikuwa linakuja kwamba sasa hivi tunaona kwamba kuna zile ku Bible knowledge, yani kwamba mtu anatoka anaenda chuo cha Biblia, anaenda kufanyaje? Anaenda kusoma kwa ajili ya kupata ufahamu zaidi, kuelewa kuhusu neno linasemaje. Lakini hapo hapo pengine nyuma ameshafanyaje? Ameshasoma ile elimu ambayo tunaijua hii ya duniani tu ya kawaida au ya kimwili. Sasa nikawa nataka kuweza kufahamu kama Musa ulivyosema alisoma elimu ile, lakini akaenda kufanya vitu vya kimungu. Sasa kwa nini sisi wengine tunasoma bado na mambo ya Biblia ili hali ya kuwa tuna elimu ile ya kawaida ambayo pia inaweza kutufanyaje, kutusaidia, kutuvusha kwa ajili ya kufanya mambo mengine ya kimungu?
Asante sana mpenzi mtangazaji kwa kuniuliza swali zuri.
Yes.
Tunakuja kusoma kwa sababu tulishatanguliza ufahamu wa kwanza.
Mm.
Ndio maana nikakwambia tulipoenda shule kusoma elimu hii ya kawaida ikatupa kujua A, ikatupa kujua E.
Okay. Mm.
Kwa sababu imetupa kujua A na E na imetupa kuona kwamba hapa kimeandikwa kitu gani, ndivyo sasa hivi tunatafuta kitu kingine katika hii Bible tuweze kujua zaidi Mungu ni nani kupitia ile elimu ambayo tulitangulia nayo kwenda kuipata mwanzo.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Ina maana sasa hivi tunakuja kusoma shule za Biblia kwa sababu tunataka tumjue Mungu zaidi kupitia neno lake.
Mm.
Lakini pia tunataka kumjua Mungu zaidi kupitia kitabu chake, kwa sababu kule katika elimu ya kawaida tumeshaenda kujua kujifunza kusoma.
Mm.
Hatukujifunza mambo ya Mungu, hatukujifunza Mungu ni nani.
Mm. Mm.
Tumepata ufahamu wa kutuwezesha kusoma hiki kimeandikwaje, kile kibao kimeandikwa hatari, usipite.
Mm.
Hapa pameandikwa ehe, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Lakini kama ingekuwa hatukwenda kuitafuta hiyo elimu, tungefungua hii Bible, tungeona wamechora ramani, tungesogea mbele maandiko matakatifu, Biblia na nini, lakini tungeona tu kama picha.
Mhm.
Tusingeweza kuona kwamba kimeandikwa kitu gani.
Mm.
Lakini kwa sababu tumeshaenda shule ya kawaida, tumefundishwa na walimu kujua hiki ni nini, tunasogea mbele.
Mm.
Mungu anatupa hatua nyingine kwamba twende tukaone sasa, kwa sababu tumeshajua kusoma, tukaone je, kwenye Biblia yake tukamchimbue Mungu vizuri vizuri, tumjue vizuri vizuri.
Mm.
Wako walimu wa aina mbili. Kuna mwalimu ambaye anafundisha mambo ya tuseme ni mambo ya dunia, sio niseme ya
Okay, tuzungumzie labda mambo ya kimwili ya kawaida.
Ya kawaida ya kimwili. Kuna walimu wao ambao ndio wametusaidia, kila mtu uwe dini gani, uwe kabila gani, uweje, lazima usome.
Mm. Okay.
Lakini kuna walimu ambao wanafundisha dini, wanatufundisha kumjua Mungu zaidi.
Mm. Mm.
Lakini hata huyo anayetufundisha kumjua Mungu zaidi ameanzia kule. Ameanzia kule, akatoka kule, akaendelea kusoma, akaendelea kusoma, akaendelea kusoma, akapata ufahamu wa kumjua Mungu zaidi. Sasa akirudi anatukuta na sisi wengine ambao tulishatoka hatua ile, tuko hatua hii, anaendelea na sisi kutufanya nini?
Mm. Kwa
Kutufundisha, kutufundisha, kutufundisha. Kwa hiyo unakuja tunakuta tunapata jamii kubwa ya watu waliosoma elimu ya kawaida, lakini pia wanaendelea kusoma elimu ya kumjua nani?
Mm.
Mungu. Na tunaendelea kusoma hii elimu ya kumjua Mungu kwa sababu gani? Kuna mambo makuu kama mawili. Jambo la kwanza, tumjue tunayemfuata.
Okay.
Lakini jambo la pili, tujue ni kwa nini tuko duniani.
Mm.
Na jambo la tatu, baada ya haya maisha tutaenda wapi?
Mm.
Alafu tukisha yajua mambo hayo, sisi tuliokuja shule, tunatoka hapa tunaenda kuwafanya na wengine waione hiyo kweli.
Mm. Mm.
Na wengine wakishaijua watatoka wataenda kuwafanya na wengine. Elimu ile inazidi kuenea.
Kukua. Okay.
Yes.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba hapa tunapozungumzia kwamba mshike sana elimu, tunamaanisha elimu zote mbili, za
Yes.
Ya na za kiroho.
kimwili na kiroho.
Ningetaka kuchangia kidogo alipoongelea dada Sharon hapa, mtumishi wa Mungu, kwamba kwa habari ya elimu ya Musa aliyokuwa ameipata.
Sawa, karibu. Sawa. Mm. Mm. Okay.
Kwanza ule ulikuwa ni mpango wa Mungu.
Mm.
Musa kukaa katika ile nchi kwenda, alienda kutaka kujua, Mungu alimpeleka pale ajue tamaduni za Wamisri, ajue maisha ya kule kwenye ufalme wake wa Farao.
Mm.
Kwa hiyo alijua ile elimu vizuri, akajua mazingira ya Wamisri vizuri.
Mm.
Kwa hiyo ambapo yeye akienda, Mungu anapomtuma aende, manake anajua taratibu zote, anajua tamaduni zao, wanapenda nini, hawapendi nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwake ndio ilikuwa ni rahisi kuingia kwenda kwa Farao, na Mungu alipomwambia nenda, kwake ilikuwa ni rahisi tu. Kwa nini? Kwa sababu ile elimu tayari anayo.
Okay.
Umeona? Yaani ni sawa na leo hii mtu unaweza labda unataka ukafanye kazi kwa tuchukulie mfano labda uende kwa Wamasai.
Mm.
Kama hujui tamaduni za Wamasai, kama hujui mila za Wamasai, unataka kwenda kuanza kazi pale, utapata ugumu sana.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu elimu ya kwao haujui.
Okay.
Lakini ukijua elimu ya Wamasai ni watu wa namna gani, Wamasai wanapenda nini, tamaduni zao zikoje, ukienda pale manake inabidi uanze kufanana na zile tamaduni za kwao walizonazo.
Mm. Mm.
Ukizijua zile tamaduni ni rahisi sasa kuwapata wale Wamasai na ukawahubiria habari njema za Yesu wakakuelewa. Lakini kama huzijui huwezi ukawafikishia zile habari njema. Na hii ni nini? Kwa nini? Umekuwa umepata elimu.
Mm.
Leo tuko hapa ndugu mtangazaji,
Mm.
tuko hapa studio.
Mm.
Hii studio hivi kwa mfano hizi mic tumeshika sio za kiroho, ni za kimwili hizi.
Okay. Mm.
Zimepatikanaje? Kwa sababu ya elimu. Unaona, kuna watu wanafanya kazi hapa kwa sababu ya elimu, maarifa wanayo.
Mm.
Bila maarifa visingekuwepo hivi vitu. Kwa hiyo ndio maana nasema ni muhimu sana kukamata elimu, kama alivyosema mwenzangu kwamba ni kumkamata. Kuna kupapasa, ameongea vizuri sana.
Mm.
Kupapasa, kushika, lakini kukamata, umshike kabisa, usikubali umwache. Nakumbuka hata ukiangalia wale wanandoa wanapokuwa wanafungisha zile ndoa au wale wachungaji wanapofungisha zile ndoa, sasa hivi mshike huyo ndio mke wako, mshike. Umeona eh? Maana usikubali kumwacha, ni kitu cha thamani kwako, sikiache. Kwa hiyo ukija kwenye swala hili la elimu, ni kweli kwamba ni kitu cha thamani na ni tunu kubwa ambayo tumepewa, tunapaswa tuishike kwa sababu yeye ndiyo uzima wetu.
Mm. Hapa umetoka kusema, kwa hiyo hii inatupa mantiki au maana halisi kwamba unapokuwa na elimu ina maana kuna uwezekano wa kujisaidia kufanya vitu vingine, yaani kufanikiwa katika vitu vingine, kama ambavyo mmetolea mfano wa kusema kwamba Musa wakati anaagizwa na Mungu anaambiwa nenda sehemu fulani kafanye kitu fulani, ina maana alianza kuwasoma watu, ndipo akajua wale watu ni wa namna gani, kwa hiyo akapata elimu juu ya wale watu, ndipo akafanikiwa katika ile mission ambayo alikuwa anafanyaje, ameenda kuifanya.
Yeah. Sahihi kabisa. Alikuwa amefanya. Yes.
Sasa lakini tukija katika kitabu cha Mhubiri na hisi sura ya 9 mstari wa 11 wanasema kwamba kuna vitu hatupati kwamba labda kama ni upendeleo kwamba sisi ni mahodari. Labda ujaribu kunisomea huo mstari unasemaje?
Mhubiri
Mhubiri 9 sura ya 11.
9 mstari wa 11.
Ya mstari wa 11, I mean, Mhubiri 9 mstari wa 11.
Okay. Biblia inasema Mhubiri sura ya 9 mstari wa 11, nikarudi Na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote.
Mm. Okay. Yes. Wote. Umeona hapo kwamba amesema sio wenye ufahamu ndio wanaweza kupata kitu fulani. Sasa hapa tunazungumzia sisi elimu, na tumesema kwamba elimu ndio inatusaidia sisi wakati mwingine kupata vitu vile ambavyo pengine tunafanyaje, tunavitaka.
Yes.
Lakini hapo chini akamalizia wakati na bahati ndio unamsaidia, yani unamfika kila mtu.
Kila mtu.
Sasa hii imekaaje?
Okay. Kwanza angalia tu tunapoanza darasa la kwanza, tukifika la saba kuna baadhi ya wengine pale wameshakwama.
Okay.
Tukitoka wale wanaofanikiwa kuendelea, ile ni bahati sasa unaondoka nayo.
Yes.
Ukifika form 1 mpaka form 4 kuna watu wengine wamekwama tena pale. Kuna wengine wana bahati wanaendelea.
Wanasogea.
Anafika form 5 na 6 wengine tena wanakwama, hawaendi chuo kikuu. Wengine wakifika chuo wanakwama, hawamalizi bado hata ile shahada hawapati vile vile.
Okay.
Umeona? Kwa nini? Kwa sababu ni bahati, ni neema tu mtu unakuwa unafanyaje?
Umeipata.
Umepata. Sio kwamba kwa sababu wewe una akili sana ndio maana umefanikiwa kutoka kufika kule. Ni bahati. Yaani hiyo pia kupata hiyo elimu, wewe unachopaswa ukifanye ni kuhakikisha kwamba unaonyesha bidii zako kwamba kama nilikwama tu kwa sababu mbalimbali zinazoweza zikajitokeza, lakini wewe ulionyesha bidii yako kwenye namna ya kutafuta elimu.
Okay.
Yaani elimu haiji nyumbani ukiwa umekaa. Lazima uifanyie kazi, uitafute maadamu inapatikana.
Kazi.
Sasa kama umeitafuta kile ambacho umekipata, kwa mfano umetoka darasa la kwanza umefika darasa la saba, haina maana kwamba basi maisha ndio yamekwama. Lakini hiyo elimu ambayo umeipata hapo unaweza ukaifanyia kazi, ukamtumikia Mungu kwa elimu hiyo ya darasa la saba na maisha yakaendelea.
Okay.
Ukafika darasa kidato cha kwanza mpaka cha nne, ukapata elimu, bado ukapata maarifa mengine ambayo yanakusaidia kwenye utumishi, kuishi na mazingira ya kijamii ulionayo. Hivyo hivyo mpaka unafika chuo kikuu. Na ndio maana utaona siku ya leo kwamba mtu anaweza kafika chuo kikuu, amemaliza, ana elimu yake nzuri tu kabisa, lakini hawezi wakati mwingine maisha alionayo huyu ambaye amemaliza darasa la saba hayafanani na yule aliyemaliza chuo kikuu.
Aliyemaliza chuo kikuu.
Umenielewa? Kwa nini? Kwa sababu hiyo sasa inaenda ni neema ambayo Mungu tu anakuwa amekupa. Kwa hiyo kufika chuo kikuu ama ule wa darasa la saba haina maana kwamba ni kweli tutakuwa tumezidiana viwango vya elimu, lakini ufahamu wetu kwa Mungu bado sisi wote tutakuwa na kitu kimoja. Kwa nini? Kwa sababu wote tumemkiri Yesu na yeye ndiyo uzima wetu.
Yes. Okay.
Asante.
Asante, nashukuru. Hauna chochote cha kuongezea mtumishi?
Yes, nilikuwa na cha kusema kwamba sio lazima uwe umesoma ndo watu wanafanikiwa. Kwa sababu tukimwangalia mtumishi wa Mungu Daudi, Daudi alikuwa mchunga kondoo, lakini Mungu anaenda kumuinua kule kule kwenye kondoo, anamfanya anakuwa waziri mkuu.
Yes.
Alikuwa jambo la kawaida, huenda kwenye nchi walikuwa wasomi, anakuwa
I mean, anamfanya anakuwa mfalme.
Anakuwa mfalme.
mfalme.
Yes.
Yes, alikuwa mfalme.
Walikuwa wengi waliosoma, lakini neema na bahati ikamtokea Daudi, tunamuona Mungu anamuinua. Kwa hiyo ni sahihi kabisa, Mungu anaweza kuwainua, ijapokuwa tu mimi napenda kukaa kwenye msimamo, Mungu ni Mungu na neno ni neno, kwamba ni lazima tuwe na elimu.
Okay.
Hizo bahati tusitegemee zitatokea tu baadaye, lakini lazima tumshike elimu, kwa sababu tukimshika elimu mambo mengi tutafanya.
Elimu.
Leo hii tunataka tuhubiri Injili, lakini asilimia kubwa tunaoenda kuwahubiri ni wasomi. Sasa wewe unasema mimi natembea kwenye neema, natembea kwenye kale kabahati, huyo msomi atakusikiliza saa ngapi? Lakini ukiwa na elimu ni rahisi kumfikia mwenye elimu na ukamwambia habari za Kristo akakusikiliza.
Okay. Kwa hiyo hapa ina maana kwamba mimi kama nimepata neema ya kusoma, nimesomea labda uinjinia, nikatoka nikaenda kufanya kazi sehemu nyingine, pale imenipeleka elimu, lakini neema ya Kristo inaweza kunisaidia mimi nikambadilisha yule kama pengine ambavyo niko mimi. Sawa, tumeelewana katika hilo.
Asante.
Nikukaribishe pia mtazamaji na wewe upate kuweza kutuambia kwamba umejifunza nini kupitia huu mstari ambao leo tunaufanyia uchambuzi siku ya leo, ambao unatoka katika kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 13, lakini pia utuambie umeelewa nini, lakini pia usisahau kutuambia pengine una uwezo wa kuutumiaje huu mstari katika maisha yako ya kawaida. Unaweza kututumia message kupitia namba ambazo zinapita hapo chini upate kuweza kutuambia yote ambayo nimeweza kuyasema. Umeelewa nini juu ya huu mstari, umejifunza nini, lakini pia unawezaje kutumia huu mstari katika maisha yako ya kawaida.
Nirudi kwenu pia watumishi wa Mungu. Tumeweza kuongelea hapa na mmeweza kusema maoni yenu juu ya uelewa kuhusu mstari ambao tunaufanyia uchambuzi siku ya leo. Sasa ningependa pia kuweza kutambua mtumishi Sharon kwamba umejifunza nini kuhusu Mungu juu ya huu mstari ambao tunaufanyia uchambuzi siku ya leo.
Asante sana mpenzi mtangazaji. Mimi binafsi nimejifunza kwamba Mungu wetu ni Mungu anayependa waliosoma.
Yes.
Of course hata wasiosoma anawapenda, lakini anatamani na anataka wote tuwe na elimu. Kwa sababu naamini yeye ndio mwanzilishi wa hii elimu. Maana ukisoma kwenye kitabu cha Mhubiri ni kitabu cha mwanzo ambacho hata sisi wengine tulikuwa hatujajua hayo mambo ya elimu. Lakini tukisoma huku, hata ukirudi kitabu cha Mwanzo, kuja habari za Ibrahim kule, unajua kukuta Mungu kumbe yeye ndiye mwanzilishi wa elimu. Na hata katika hii methali anaendelea tu kuikazia elimu. Kwa hiyo mimi binafsi nimejifunza kwamba tunapaswa kusoma.
Yes.
Na tunapaswa sio kugusa, tushikilie. Na sio tushike tu, kumbe tunatakiwa hata kuwafanya na watoto wetu wamshike elimu, ili kwamba tuwatengenezee maisha mazuri ya kimwili na ya kiroho ya baadaye.
Okay. Sawa, nikukaribishe pia mtumishi wa Mungu upate kuweza kuniambia kwenye huu mstari pengine umejifunza nini kuhusu Mungu.
Asante sana. Mimi kwenye huu mstari nimejifunza mambo mengi, lakini machache katika mengi kwamba Mungu anaweza katumia kiwango chochote ulichonacho cha elimu.
Okay.
Kiwango chochote ulichonacho cha elimu Mungu anaweza kukutumia kwa kiwango hicho hicho. Na ndio maana nikasema kwa mfano yule ambaye amemaliza darasa la 7
Okay.
bado akiwa na, kwa sababu ile elimu alionayo, lakini pia akiwa na elimu ya Biblia, kwa maana anajua ufahamu wa neno la Mungu, anaweza kamshuhudia yule wa darasa la 7 mwenzake ambaye bado hajamwamini Kristo, akamwamini.
Kristo.
Vivyo hivyo yule aliyemaliza kidato cha 4 akakutana na yule wa kidato cha 4 mwenzake. Kwa nini? Kwa sababu huyu wa darasa la 7 kwenda kumfikia injinia, kwenda kumfikia sijui wa chuo kikuu, inaweza kuwa ni changamoto kwake. Kwa hiyo anakutana na wale ambao wana elimu zao za kawaida hizi zinaoana. Ehe, wanaelewana wale watu kwamba huyu ni darasa la 7, kwa hiyo nikimwambia hivi anaweza kanielewa. Hivyo hivyo huyu naye nikimwambia anaweza akanielewa. Kwa hiyo nimejifunza kwamba anaposema tukamate elimu, sio tu tukamate elimu, lakini pia ukisoma mahali pengine Biblia inasema kwamba tumieni akili ipasavyo. Umeona? Yaani maana sio tu kwamba na ile elimu ulionayo basi itumie ipasavyo, usitumie tu ili mradi umepata elimu unaishi tu kawaida. No, itumie ipasavyo. Kwa hiyo kukamata elimu ambacho najifunza hapo pia, ile elimu ambayo tumeipata ni vizuri tuweze kuitumia, na Mungu atatutumia kwa viwango vile vile tulivyo navyo vya uelewa ama vya elimu tulionayo.
Sawa.
Asante.
Nikurudishe tena pale pale.
Naam.
Licha ya kuwa umetuambia kwamba nini umejifunza kuhusu Mungu, lakini pia nilitaka kuweza kuelewa kwamba mstari huu unaweza kuutumiaje juu ya maisha yako tu ya kawaida.
Okay, asante sana. Mstari huu ninaweza nikautumia kwenye maisha yangu ya kawaida, kwa maana ya kamata namna ya kuwasaidia watu wengine kukamata elimu. Kwa maana ya kuwasaidia wanafunzi walioko mashuleni, kuwahimiza kwamba wahakikishe wanakamata elimu.
Okay.
Lakini pia Wakristo wenzangu, tujifunze namna kuendeleza kutafuta elimu. Pale ulipoishia usiishie tu hapo. Ukipata neema naenda tena kaongeze maarifa mengine. Ongeza tena maarifa. Usiseme tu kwamba bwana mimi nimeishia hapa basi natosha. Hapana. Elimu haina mwisho. Ni sawa na wengine wanafananisha elimu kama bahari ambayo pengine ni pana zaidi. Kwa hiyo usiache hapo tu ukasema bwana mimi kwa sababu nimefika hapa kiwango changu ni hiki ukastop hapo. Hapana, unaweza ukatafuta namna nyingine ya kujiendeleza kielimu. Lakini pia tunapoongelea tu elimu hatuongelei tu kwa maana labda elimu ina upana wake, ina upana wake. Kwa hiyo hatuongelei tu labda kwamba ukajifunza kusoma hiyo no, lakini unaweza kuwa umemaliza la 7 ukatafuta maarifa mengine, ngoja nijifunze labda ni ujasiriamali, ile ni elimu pia. Unaona, unapata maarifa mengine. Kwa hiyo naweza nikawasaidia namna ya na kuhimiza jamii kwamba ni vizuri tupate muda mwingine wa kutafuta elimu ili iendelee kutusaidia katika maisha yetu.
Sawa, lakini mwingine anaweza akakwambia mimi ninachojua Mungu anamtumia yeyote yule. Yaani niwe na elimu nisiwe na elimu, Mungu anamtumia tu. Kwa hiyo sina sababu ya mimi kusema nitoke hapa nianze kujihangaisha kusema labda nitoke niende nikatafute elimu, yaani kutafuta maarifa.
Ni kweli kuna mtu mwingine anaweza akasema Mungu si ananitumia hapa, inatosha, lakini kumbuka kwamba Mungu atakutumia kulingana na uelewa wa kwako.
Wako.
Yaani Mungu hawezi akatumia vitu vikubwa wakati wewe elimu yako ni ndogo.
Yes.
Kwa Mungu atakacho wewe ambacho tunatamani Mungu atutumie kwenye viwango vikubwa.
Vikubwa.
Sasa viwango vikubwa tunavyotaka Mungu atutumie, pia tuongeze na viwango vyetu vya uelewa, kufahamu mambo, ukubwa wake ukoje. Leo tunaongelea kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu, ikawa asubuhi, ikawa mchana.
Mbingu na nchi.
Nataka nikwambie, ukianza kutafiti huko ndani ilikuwaje, ukatafuta upana wa elimu hiyo, Mungu naye atakuongezea zaidi. Naam. Kwa hiyo ukisema tu kwamba bwana mimi nimeridhika tu hii darasa la hii ama elimu nilionayo inatosha hivi hivi, ni kweli Mungu atakutumia kwa kiwango hicho hicho, wala hatahangaika na wewe. Akina Petro walikuwa ni wasomi vile vile, na ndio maana Mungu aliwatumia kwa viwango vikubwa. Kwa hiyo walikuwepo wengine ni mitume, wengine walikuwepo mpaka hata kwenye Biblia hawapo, hatuwasomi, lakini walikuwa ni watendakazi kwenye shamba la Bwana, walikuwa ni watumishi wa Mungu. Kwa nini wenyewe hawapo? Kwa nini? Pengine ni kwa sababu ya vile viwango vyao vya nini? Vya elimu, vya uelewa wao ulikuwaje? Akina Petro kwa nini wao ilikuwa hivyo? Kwa sababu pengine walikuwa na uelewa mkubwa na Mungu akawatumia kwa kiwango kile kile cha ufahamu wao.
Kile kile.
Asante.
Okay, sawa. Nirudi kwako mtumishi wa Mungu Sharon, na wewe upate kuweza kuniambia utautumiaje mstari huu kwenye maisha yako tu ya kawaida?
Asante. Binafsi mpaka sasa hivi niko kwenye mchakato, maana nautumia, niko naendelea kuongeza elimu.
Okay.
Lakini si hivyo tu, naendelea kuhamasisha na watu wengine. Hata kama waliachia shule njiani, wasikate tamaa. Elimu bado ipo, waendelee kuitafuta elimu. Waendane na neno la mkamate, wasije wakaishia kwenye kugusa tu.
Yes.
Au hata kama walifeli, wasikate tamaa, wainuke tena wamtafute elimu, yupo.
Okay.
Madhali Mungu anatupa uhai, anatupa afya njema, ametubarikia kuishi. Inuka, usikate tamaa, endelea kumtafuta elimu. Hata kama ni hii ya duniani, itafute kama umri unaruhusu.
Okay.
Lakini pia hata ya kumjua Mungu, itafute. Kwa sababu kwenye elimu kuna mambo mengi. Kuna mafanikio ya rohoni, kuna mafanikio pia ya mwilini.
Nayo. Yes.
Kwa hiyo niwatie tu moyo wale wanaotutazama saizi. Yamkini unaweza ukawa uliacha shule, yamkini unaona tena kwamba mimi ni mtumishi inatosha, haiwezekani kusoma Biblia tena naijua. Anza upya kuitafuta elimu. Siku moja utasema kweli kumbe nilichelewa mahali.
Sawa. Kushukuru. Tumalizie. Nilikuwa pia nataka kuweza kujua tumefanya uchambuzi siku ya leo. Mtazamaji anatutazama pale, lakini pengine kuna mtu anaweza siwe amepata neema ya kututazama wakati huu. Sasa ningependa kuweza kujua ukikutana na mtu, yani kwamba utatamani umshirikishe nani mstari huu naye apate kuweza kuelewa.
Asante. Binafsi nikipata neema ya kukutana na mtu yoyote, nitamshirikisha kwa habari ya kuikamata elimu, nitawashirikisha kanisani.
Okay.
Yaani yoyote ambaye atapata neema ya kukutana na mimi atakutana na mstari wa mkamate elimu
Yes. Kwa sababu inaweza kumsaidia kwa namna moja au nyingine.
na kumbadilisha na kumtoa hatua. Tunaona watu wengi, hakuna aliyekuwa na elimu iwe ya kawaida iwe ya Bible akabaki hata alivyo. Kuna watu sasa hivi wanapokea mishahara kwa ajili ya elimu ya Biblia.
Okay.
Tunaona tuna walimu wanatufundisha, mwisho wa mwezi wanachukua mshahara, lakini ni elimu hii wanapokea mshahara.
Yes.
Kuna walimu ambao walienda kusoma elimu za kawaida, tunaona ndio wao wanakula mshahara. Kwa hiyo hakuna kitu Mungu anakizungumza kwenye Biblia kikaacha kuwa na mafanikio, kina baraka.
Yes.
Kwa hiyo kila mtu nitakayekutana naye hakika nitamwambia aikamate elimu.
Sawa, tumalizie kwako mtumishi wa Mungu, na upate kuweza kutuambia mstari huu utamshirikisha nani ili naye apate kuweza kujifunza kama ambavyo nimejifunza mimi, lakini pengine amejifunza na mtazamaji.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kwamba mtu ambaye naweza nikamshirikisha, kimsingi nashirikisha jamii nzima.
Yes.
Nashirikisha jamii nzima kwa sababu hata tukiwa kwenye ibada zetu makanisani tutawashirikisha waumini wetu, tuwaambie ukweli, someni, kamateni elimu, msikae tu nyumbani.
Yes.
Unasikia huku kuna mafunzo yanatolewa ya sijui ya ujasiriamali, nenda kajifunze. Umeona? Kwa hiyo kuna nini kinatokea, kuna mafunzo sijui wanafundisha nini, nenda. Siku hizi, siku za leo tunasikia kwenye vyombo vya habari kwamba jeshi la polisi wakati mwingine linatoa mafunzo ya madereva. Leo tumekuwa na madereva bodaboda ambao hawana elimu. Umeona? Kwa hiyo tunawahamasisha pia kwamba mwende mnaposikia zinatokea hizi nafasi za kupata elimu ama kozi za mafunzo ya udereva, dereva mzuri, aende. Kwa Kwa nitahusisha jamii nzima, hata washirika wetu makanisani, tuwaambie kwamba jamani, kamateni elimu. Usiache tu fursa nyingine zinatokea za elimu, unasema tu hizi sio za kwetu. Ni za kwetu na tuzishike. Tena ni vizuri kufuatilia hizi taarifa. Uzifuatilie kujua hivi kuna wapi ambapo kuna semina. Ile semina ina maana ni elimu, kuna maarifa mengine unaenda kuyapokea pale ambayo yatakusaidia kwenye utumishi wa kwako, kwenye maisha tu ya kawaida haya yatakusaidia. Kwa hiyo tunaweza tukapata madereva wazuri, mabodaboda wazuri ambao tayari wana hiyo elimu ya udereva. Leo serikali inapiga kelele leo kwa sababu ajali zimekuwa nyingi za madereva bodaboda, sijui za magari. Kwa nini? Kwa sababu pengine watu hawana elimu. Kwa hiyo inapotokea fursa hii ya kupata elimu, ni vizuri tuwaambie watu wetu waende kupata hizi elimu. Asante sana.
Okay. Niwashukuru wageni ambao tumeweza kufika siku ya leo studio.
Asante sana.
Binafsi nimepata kuweza kujifunza na nimepata kuweza kuelewa hiki kitu ambacho tumeweza kukifanyia uchambuzi siku ya leo. Lakini pia ninaamini hata na mtazamaji pia ameweza kupata kitu juu ya hiki ambacho tumeweza kukifanyia uchambuzi siku ya leo. Niwashukuru sana kwa kuweza kufika.
Asante sana.
Mstari ambao tulikuwa tunaufanyia uchambuzi siku ya leo ulikuwa unatoka katika kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 13 ambao ulikuwa unazungumzia masuala mazima ya elimu. Binafsi nimejifunza sana kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mimi ni mmoja wao ambaye huwa nawazaga sana kwenda kusoma masuala ya Biblia, lakini kuna wakati huwaga naachaga. Nasemaga nitaenda leo, nitaenda kesho, nitaenda hivi. Lakini kikubwa nilichoweza kugundua ya kwamba kama Biblia inavyotuambia ya kwamba maarifa ni muhimu sana. Kwa nilichogundua kwamba elimu pia ni muhimu sana, kwa sababu ndani ya elimu ndio tunapata maarifa. Tunapata kuweza kumtambua Mungu, lakini tunapata kuweza kutambua maisha ya kawaida ambayo yamepata kuweza kutuzunguka. Niseme tu asante kwa kuendelea kufuatilia kipindi chetu cha DBS. Nikushukuru sana, lakini niendelee kukaribisha katika kuendelea kutazama vipindi vingine vinavyofuata kutokea hapa Habari Maalum TV. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Ulikuwa nami mtangazaji wako Angelina Anton, niliweza kuletea DBS siku ya leo. Lakini usiache kusubscribe YouTube Habari Maalum TV pamoja na kule Instagram, Facebook Habari Maalum TV. Mpaka wakati mwingine, asante.